Shirika la kupambana na rushwa, tunazungumzia TAKUKURU. Taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeweza kuthibitisha kuwa inamshikilia mfanyabiashara Yusuf Manji kwa mahojiano. Manji ambaye aliondoka nchini Tanzania mwaka 2018 baada ya serikali kuondoa nia ya kuendelea na kesi iliyokuwa ikimkabili, amerejea juzi jioni na baada ya kukamilisha taratibu za uhamiaji akachukuliwa na maofisa wa TAKUKURU. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kamishna wa polisi Salum Hamduni, ameliambia Mwananchi kuwa wanamshikilia Manji kutokana na tuhuma tatu zinazomkabili. Hamduni amesema kabla ya Manji kutoroka nchini kuna uchunguzi ulifanywa kuhusu kampuni zake za Intertrade Commercial Limited Services na Golden Global International Services Limited walikuwa wanafanya biashara na TANESCO, shirika la umeme Tanzania, kati ya mwaka 2011 na 2015. Anatuhumiwa kuisababishia hasara serikali kwa kukwepa kodi ya VAT, ongezeko la thamani na udanganyifu, amesema Kamishna Hamduni. Pia akaeleza ya kwamba kupitia kampuni Golden Globe inadaiwa kuna udanganyifu ulifanyika wakati wa kununua hisa za kampuni ya mawasiliano ya Tigo ambapo tayari imeshauzwa kwa kampuni nyingine ya mawasiliano ya Madagascar. Tuhuma nyingine ni kupitia kampuni ya Quality Group kuhusu mapato ya klabu ya Yanga, amesema Hamduni. Na alipoulizwa mahojiano hayo yatachukua siku ngapi, alisema suala la uchunguzi ni hatua, tutaona kadri mahojiano yatakavyokuwa. Tulimkamata juzi uwanja wa ndege na hadi sasa tunaye. Kwa muhimu tu ni uendelee kufuatilia taarifa zaidi kuhusu Manji kupitia mitandao yetu ya kijamii, na kwa undani kabisa endelea kutembelea mitandao ya kijamii, lakini pia turn on notification, subscribe. Ishu nzima ya Manji ndivyo hivyo ambavyo nimeweza kukusogezea. Huyu ni tajiri mkubwa, mfanyabiashara ambaye kwa namna yoyote ile anaweza pia akaendelea kuwekeza kwa Tanzania pale ambapo kila alichokizungumza mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Kamishna wa Polisi Salum Hamduni vitafanyiwa kazi. Mimi ni Tatina wako Nia, na hizo ndo breaking news ambazo zinagonga vichwa vya habari sasa hivi ulimwenguni kote. Bye bye.